Sana Mwege William kwa taarifa hiyo. Na mtu mmoja amethibitishwa kufariki huku wengine sita wakiwa bado hawajulikani walipo baada ya mashua walimokuwa wakisafiria kupinduka na kuzama katika ziwa Baringo. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Baringo Julius Kirago, ni kuwa mashua hiyo ilikuwa ikiwasafirisha wanafunzi 23 waliokuwa wakielekea kisiwa cha Kokwa kanisani kwa maombi. Msako tayari umeanza kuwatafuta watu sita ambao bado hawajulikani waliko. Wengine 12 ambao walikuwa kwenye mashua hiyo tayari wameokolewa.
Wakati tulikuwa tumepanda boat, tumepanda huko chini Salabani, tukakuja tupaka katikati hapo ya bahari, tukaanza kupata changamoto kidogo. Dereva alikuwa ameshika neti, boti ikarudi nyuma. Vile amerudi nyuma, watoto wakapiga nduru, wakaruka. Na vile wakaruka tukabaki karibu watu wanne kwa meli, tukaona meli inaelekea kuzama, tukaruka pia sisi. Alafu wengine akaokoa kushika hii tangi ya mafuta, wakashikilia. Lakini the better sisi tukaamua hii boti vile imeanguka hivi ikapinduka, tukakuamua kuogelea maji, tukapanda juu. Kati hapo tumepiga nduru, tukasimama, tukainua shati, vile watu walikuja kuokolea sisi. Sasa tukakuja salama, watu wengine walibahatika wakaenda, tukakuja na mwili mmoja walipatikana juu, lakini tunashukuru tu Mungu kwa sababu tulipika sisi salama, na hiyo inakuanga maneno ya Mungu, ni haya tu.
Pengine mulikuwa wangapi na mulikuwa mkienda wapi?
Sisi tulikuwa wakati tulipanda huko tulikuwa 23 na tulikuwa tunakuja kanisa hapa Kokwa, na tulipanda huko vizuri. Vile tulikuja tu tukakuja tu tukaona waves inasumbua sisi, inaingia mara inapiga maji tunaingia boti, na tukafika tu hapo kwa katikati tukaona waves ndio mingi kabisa, imepiga tu moja ikiingia maji na.